Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, nadhani yaliyosemwa sipendi kurudia tena, ila tu tuyatilie umuhimu, na hasa hii barnamiji ambayo imepangwa kupitia shekhe wetu wa mkoa. Nadhani mmesikia umuhimu wake, na alhamdulillah ni jambo ambalo tunatakiwa tuliendeleze, sababu nyoyo za watu zinahuika pale zinapokuwa zinapata mawaidha mara kwa mara, na alhamdulillah tunatarajia insha Allah litaendelea. Muda wangu niliopewa ni dakika 10, nijazie katika unwani yetu ambayo shekhe wangu Shekhe Aman Mauba ameanza kuelezea msimamo wa Uislamu kuhusiana na maradhi ya kuambukiza. Mimi siendi mbali sana, nitasimama hapo hapo kwa namna ambavyo shekhe ameelezea. Katutangulizia na aya wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiri sabirin. Kwa hiyo mpaka hapo tayari tumeshajua kwamba mitihani ipo, na hapa kachambua baadhi ya mitihani, na alhamdulillah pia akaturudisha kwenye tauhid na hasa kwenye qadari. Mimi mchango wangu mkubwa ni namna ya kuzichukua hizi tahadhari na tawakkul. Mtume sallallahu alaihi wasallama katufundisha kuchukua tahadhari, mbali na kuwa katika Qur'ani imeshatajwa sana, khudhu hidrakum, chukueni tahadhari zenu. Japo aya ni katika masala ya vita, lakini wachuoni wanasema al-ibra biumumi lafdhi la bikhususi sabab, kwamba mazingatio ni kuenea kwa lile tamshi ambalo agizo limetoka, na wala sio kuangalia sababu gani tamshi lile au aya ile imekuja kwa sababu hiyo. Sasa swala la kuchukua tahadhari lipo, lakini pia swala la kuchukua tahadhari halitutoi katika tawakkul. Tunachukua tahadhari, lakini wakati huo tunakuwa na tawakkul. Ndio kuna hadithi ambazo wanazitumia sana katika mifano ya at-tawfiq baina al-adilla au aljamu baina ad-dalilaini. Inapotokea namna kama wanasema wanachuoni watumia, inapodhihiri taarud kwa sura ya nje, inaonekana dalili hii inapingana na dalili hii inapingana na nyingine. Mara nyingi katika wanapozungumzia hili katika watu wa hadithi au katika vitabu vya mustalah, mara nyingi unakuta wameleta hadithi inayosema firra minal majdhum firaraka minal asadi. Lakini pia kuna nyingine la adwa wala tiara. Hizi hadithi mbili hizi dhahiri yake kana kwamba zinagongana. Ya kwanza nasema firra minal majdhum firaraka minal asad, kwamba mkimbie mgonjwa wa ukoma kama unavyomkimbia simba. Yaani unapokutana na simba unavyoweza kumkimbia simba ili usalimike, basi hivyo hivyo mkimbie mgonjwa wa ukoma ili asije akakuambukiza ule ugonjwa. Sasa hapa amefananisha Mtume sallallahu alaihi wasallama swala la kuchukua tahadhari kubwa ya kupatwa na ugonjwa wa ukoma, ameufananisha na tahadhari kubwa unayoichukua unapokutana na simba. Manake tumia jitihada ya hali ya juu utakavyoweza ili uweze kukwepa ule ugonjwa, kama unavyoweza kuchukua tahadhari ya juu sana kumkwepa simba. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuhusia na kutuonyesha kuchukua tahadhari, kwa sababu kuna mtu anaweza kafika akasema hii ni kadari bana, hii kadari bana, hakuna haja ya kuogopa, hii ni kadari. Akashindwa kuchukua tahadhari na sababu ambazo zitapelekea asiupate au lisimfike lile ambalo lililotahadharishwa. Lakini sasa tatizo linakuja, je, hii tahadhari yetu hii ndiyo moja kwa moja tuitegemee? Lakini wakaleta nyingine, la adwa wala tiara, hakuna kuambukiza wala hakuna tiara. Tiara ni mambo anaita kama nuks, kwamba kakutana na kitu fulani anaona da, nimekutana na bundi leo, siku yangu si nzuri hiyo. Lakini pia la adwa, hakuna kuambukiza, kwa maana hii inakanusha hakuna ugonjwa au chochote kinaweza kumwambukiza mtu. Sasa hii ya kwanza, ya pili hii anakwambia pamoja na kuchukua tahadhari, usione kwamba kitendo cha kukutana tu mathalan na mtu mwenye ugonjwa wa korona mathalan, tunazungumzia na hasa mada hii imekuja katika kipindi hiki kulingana na wadhi wa jinsi ulivyo. Usione kwamba da fulani anakohoa anatoa chafya, tayari nikimsogelea tu moja kwa moja nini, nimepata ugonjwa wa korona. Hii nakataa, hakuna kuambukiza, la adwa wala tiara. Sasa kwa hakuna kuambukiza haipingani na ile firra minal majdhumi firaraka minal asad, haipingani. Hii inaonyesha kwamba tahadhari, chukua tahadhari, lakini pamoja na kuchukua tahadhari usijengee kwamba kitendo cha kukutana tu na mtu mwenye tatizo hilo na wewe umepata. Hapa ndipo ambapo katika gonjwa hili na hasa katika mwaka uliopita, hapa watu wengi tuliingia hapa, na ndio maana mamlaka husika zilivyokuja kuondoa vile vizuizi na mashekha alhamdulillah kulifahamisha hili, watu walifika mahala wakaona kwamba ni swala ambalo kweli lipo na linaweza likamkuta mtu, lakini kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sasa tunapokutana na maradhi ya kuambukiza, tusimame katika hizi hadithi mbili, kwa maana tuchukue tahadhari kwa hali ya juu sana inayotakiwa, lakini bado itikadi yetu tuamini kwamba kama Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka, huwezi ukapata maradhi hayo. Ndio maana katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia haya kwamba la adwa wala tiara, ilifika mahala alipokuwa anazungumza na masahaba ambao pia walikuwa ni wafugaji, kuna ugonjwa ambao unawapata ngamia. Sasa ugonjwa ule katika Mtume sallallahu alaihi wasallama kufafanua hili, ikafika mahala akaonyesha kwamba kama ni kukutana tu na mtu mwenye tatizo au ngamia huyu akikutana na ngamia yule moja kwa moja kumwambukiza, liliulizwa swali, je, yule wa kwanza kaambukizwa na nani? Kwa sababu huyu hapa tunasema huyu ana korona mathalan. Je, aliyemwambukiza korona sawa kaambukizwa na yeye, na aliyemwambukiza na aliyemwambukiza, mpaka tunarudi kwa mtu wa kwanza kabisa. Je, mtu wa kwanza aliambukizwa na nani? Jibu ni kwamba hakuna. Wote tutakubaliana kuwa hakuna aliyemwambukiza mtu wa kwanza isipokuwa ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilishuka tu Allah akaamua huyu apate maradhi haya. Sasa kwa sababu yanaambukiza, ikatolewa watu wachukue tahadhari, lakini wasiamini kwamba tahadhari yao ndio kila kitu. Kwa hiyo naona muda wangu umebaki kama dakika mbili hivi, nilitaka tusimamie hapo, na ikifika mahala kwamba magonjwa haya yamepatikana, hii iwe kaida, tuchukue tahadhari ambazo zinatolewa na mamlaka husika, Lakini wakati huo huo tusisahau kwamba haliwezi likamfika mtu kama shekhe wangu hapa alivyotoa ile hadithi, haliwezi likamfika mtu pamoja na tahadhari, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amepanga hilo. Kwa hiyo niishie hapa, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.